Tunazidi kumshukuru Mungu tena, maana sote ni wazima pia. Ya ndio tunazidi kuendelea na hili jambo la gospel discussion, na leo nilitamani sana, ni kitu ambacho huwa natamani sana kufanya nyimbo za Kibembe, lakini kama mnavyojua ni lugha ambayo ni ngumu sana kutafsiri, lakini nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Kuna wimbo ambao nilio nao hapa ni wa Kibembe, nitajaribu kadri ya uwezo wangu kama vile ambavyo Mungu atakwenda kuniongoza kujaribu kuexplain Kiswahili kwa wale ambao wasioelewa Kibembe ili wajue message au ujumbe ambao uko ndani ya wimbo wa Kibembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la gospel discussion, tunakuwa tunazungumzia yale maneno ambayo yanakuwa ndani ya nyimbo. Tunakuwa tunazungumzia yale maneno ambayo yanakuwa ndani ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza kuta kuna kuwaga watu wale watu wanakuwaga unakuta wanasikia nyimbo lakini wanaangalia kile kitu ambacho, yani madansa ambao watu walicheza, unakuta wanaangalia mavazi ambao wale watu walivaa, unakuta wanaangalia vitu kama na hivyo, yani mdundo, waliruka sana, walifanya, yani unakuta kuna watu kama na hao. Sasa mimi niko hapa kwa sababu ya kuja kuelezea ule ujumbe ambao uko ndani ya wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo ushatoka ujumbe, lakini nataka sana kuwasaidia kwa wale ambao wasioelewa lugha ya Kibembe, nataka niwasaidie kidogo ili tupate kwenda sote tuwe pamoja yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wimbo ambao niko nao hapa ni wimbo wa Baraka Kwaya, nadhani ni kutoka pale Kongo. Wimbo unaitwa Lobonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo unaitwa Lobonga, ndio unaitwa, ni wa Kibembe, unaitwa Lobonga. Lobonga mkiswahili ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lobonga mkiswahili ni kanisa. Nitajitahidi sana kuexplain kwa sababu unajua lugha ya Kibembe kidogo ni ngumu, lakini nitajitahidi sana kwa sababu ni wimbo ambao naona mna message nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bahati mbaya bahati nzuri nitaanzia katikati kwa sababu ya ujumbe fulani ambao nataka kuongelea leo ambao naona kwamba unaweza kuwa rahisi wa mimi kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, karibu kwa wimbo. Ya ndio, Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwanza ni explain kidogo sana wimbo. Wimbo ambao unaitwa ni Lobonga ambao ni wa Baraka za Mungu Choir au Chori. Ni wimbo ambao unazungumzia kanisa, inazungumzia sana kuhusiana na kanisa. Kwanza kitu ambacho unapaswa kujua, alafu unaweza jiuliza kanisa ni nini. Kuna wale ambao wanakuwa wanasema kanisa si ndio kule ambako tunaenda kuabudia, kanisa si ndio kule ambako tunaenda kuabudia. Hapana, kanisa ni wewe huyo, wewe mtu wewe ndio kanisa. Wewe na mimi ndio kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninapozungumzia Lobonga au kanisa, ninazungumza na wewe na mimi kwa sababu mimi na wewe ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe ndio kanisa la Mungu. So ninapozungumzia kuhusiana kanisa, hatuzungumzi kile kijengo, bali tunazungumza watu ambao wanaingia tuseme kwenye ile jengo. Yaani nazungumza na wewe na mimi kwa sababu mimi na wewe ndio kanisa la Mungu lililo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile ambalo tunao kutania kule, lile lijengo inakuwaga ni hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tumezoea kuita kanisa kwa sababu sijui kama tulichanganyaga mafaili yaja, lakini lile kule ni hekalu, lakini kanisa la Mungu ni mimi na wewe. So ninapozungumzia Lobonga au kanisa, ninakuwa ninazungumza na wewe, maana wewe ndio kanisa la Mungu lililo hai. Yesu Kristo asifiwe sana. Na huu wimbo unazungumzia sana kuhusiana na kanisa, watu ambao walivyokuwa kanisani. Yaani inazungumza kanisa la zamani na kanisa la sasa, kanisa lile la Matendo la Mitume na kanisa ile ambao tuko nalo sasa. Wakati ambako watu wa Matendo ya Mitume walipokuwa na sisi hapa sasa, yani inazungumza yani kwa watu wa zamani na kwa watu ambao walioko hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazungumza watu ambao walikuwa zamani walikuwa aje, walikuwa na nia moja, walikuwa na nia ya moja, walikuwa na roho moja, walikuwa na ushirikiano, walikuwa na upendo wa ndugu, walikuwa na upendo ule wa kweli kweli. Lakini kwa sasa sisi wenyewe tunajionea mioyo yetu, tunashuhudia kabisa, sisi wenyewe tunashuhudia kwamba Kanisa zimetekwa nyara kwa sasa. Hakuna kabisa kwa sasa, hakuna ule upendo ambao kanisa ilipaswa kuwa nao, haupo. Ule upendo ambao ulikuwa wa kwanza, ule wa Kristo, haupo tena ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haupo ndani ya makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. So nitakwenda kuzungumza kidogo kwa jinsi ambavyo Roho atakavyotuongoza katika wimbo ili upate kunielewa zaidi, wewe ambao husikii lugha ya Kibembe. Karibu.
Tele mamake bosobo china ilongola bitele molonda mioka ale wanganja walolenge watambala watangania
Mwimbaji alikuwa anaimba akisema kwamba eti kwa sasa makanisa sasa imeshakuwa yani na ile nani maani ani yani ishakuwa ile yani hali unajisikia yani maani yani ni hali kama yani kama mashaka mashaka, yani watu wameshakuwa na mashaka sana katika makanisa. Yani watu wameshakuwa na mashaka sana katika makanisa yao. Yani hawana ule tuseme labda uhuru, yani wako na baridi baridi watu wa Mungu. Na watu wa Mungu hawapaswi kuwa hivyo. Watu wa Mungu wanapaswa ni watu ambao wanapaswa kuwa majasiri na mahodari. Lakini watu ambao wanajiita kwamba ni kanisa la Mungu kwa sasa, au watu ambao wanajiita kwamba ni jumuiya ya walokole, ni watu ambao wameshakuwa na vitu yani vya kuchagua. Kwa sababu huyu eti labda ni nani, eti huyu ni kabila fulani, hivyo basi hatutashirikiana naye, kwa sababu huyu ni mtu fulani, basi hatakuwa naye karibu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye yani anatokea sehemu fulani, hatutashirikiana naye. Yani kanisa ya sasa imeshakuwa yani na vitu vya kuchagua, yani ishaingiliwa na ukabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kanisa za leo zimeshakuwa na ukabila, kwa sababu eti mimi ni Mshimwenda, kwa sababu mimi ni Shiminji, kwa sababu mimi ni Mnyabilongo.
Shimwenda mchinyeko ale shimuma mchimiji nyabilongo anataba bando bonga ibelo
Hivyo nikichaguliwa katika kanisa, hivyo kanisa basi itaharibika.
ay bocholebele nenye mundo bonga yeta mebonde londo na pelo iwabele wango ibonjani yako misanga bona maobo na milongo na bile bongo wabele musobe yanya wabele
Katika kanisa hapo zamani zilikuwa na hali za yani nani, zilikuwa na hali tu ya upendo. Walipokuwa nakutana, yani walikuwa nakulia kitu, yani walikuwa naendea kitu kimoja, walikuwa nafanya kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
wabele mutama ebondo wabele
Walikuwa na nia mamoja, hakukuwa hali za mavurugano, hakukuwa hali za nani, za kupigana, hakukuwa hali zozote zile za mavurugo. Lakini kwa sasa, kwa sababu kumekuja zile hali za vurugo, ambao walikuwa nasema wezi wakapigana, kwa sasa wanaanza kupigana. Kwa watu ambao walikuwa nasema wanapendana, wameshaanza yani washaanza kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa za leo zimeingiliwa nyara, kanisa za leo zimetekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii katika kanisa sio kitu cha kushangaza watu kupigana. Kanisa za sasa sio ajabu watu kurumbana. Lakini hapo zamani watu walikuwa na nia ya moja. Hawakuwa wanaangalia kwamba eti huyu ni Myunani, eti huyu ni Mrumi, eti huyu ni nani. Yaani watu walikuwa na nia kimoja, kwa sababu Mungu ambaye alikuwa anamwabudu ni Mungu mmoja, na sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Lakini kwetu haiko hivyo. Kwetu tuko na mafarakano, kwetu tuko na mavurugo, kwetu maasira nini, yani hatunia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji akaendelea kuimba akisema kwamba bili hivyo vitu vilikuwa wapi? Havikukuwepo hivi vitu vya hivi vya kugombana, havikukuweko ndani ya makanisa, havikukuwa eko ndani ya makanisa. Kanisa sio ya nani, sio tuseme labda ya jamaa fulani. Kanisa sio kwamba eti ni ya Bashiminji au ni kanisa ya Basangoti, kanisa ni ya banani. Hapana, tumeharibu kanisa la Mungu. Tutafikia wapi mbinguni? Na wakati tumeharibu kanisa la Mungu ambao ni sisi wenyewe. Tumeharibu kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu tumeharibu na vitu vingi. Mafarakano yamekuwa ndani yetu, magomvi yamekuwa ndani yetu. Na kanisa za hapo zamani hazikukuwa hivyo. Kanisa za hapo zamani hazikukuwa za hivyo. Kanisa sio ya mtu, kanisa sio ya kabila fulani, kanisa sio ya mtu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeharibu kanisa la Mungu, tutafikia wapi mbinguni? Mwimbaji akiendelea kusema kwamba eti mbinguni hakuna kwamba eti vya jamaa fulani. Mbinguni hakuna eti kwa sababu eti mimi ni wa Mshiminji au ni nani Bashama Kolo, eti ndo eti kwamba ndo mbinguni yetu. Hapana. Mbinguni hakutakuwa vya hivyo. Mbinguni hakutakuwa vya magombano, hakutakuwa timu kwamba eti sisi ni wa kabila fulani ndio tutaingia tu mbinguni. Hapana. Mwimbaji akasema kwamba tushuke chini tumuombe Mungu msamaha. Mwimbaji akiendelea kuimba akisema kwamba Mungu uliye juu ya mbingu, angalia tumeshuka mbele zako. Mungu wetu, tumeshuka mbele zako Mungu wa mbinguni. Tumekubali makosa yetu, tumekubali dhambi zetu, tumekubali makosa yetu, tumenyenyekea Chini ya msalaba wako, tukiomba Mungu tusamee, uturudishie kanisa kama ile ya zamani, uturudishie kanisa lile la Matendo ya Mitume, lile kanisa ambalo lilikuwa linaumia linapoona maovu, lile kanisa ambalo lilikuwa linalia, lilikuwa linamlilia Mungu, lilikuwa likidumu katika fundisho, lilikuwa linadumu, linauzisha vitu vyao kwa sababu tu ya upendo, ili tu wote wapate kupata riziki, wapate kula, wapate kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wanaendelea kuimba wakisema kwamba Mungu wa mbinguni, tunaomba turudishie kanisa kama lile la zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako, tumenyenyekea chini ya msalaba wako. Mungu wa mbinguni, tumenyenyekea chini ya msalaba wako. Mungu wa mbinguni, tumekubali makosa yetu sisi wanadamu, tumekubali makosa yetu sisi kanisa, lakini tunakulilia Mungu. We Mungu, tunaomba turudishie kanisa lile za zamani, tunaomba turudishie lile kanisa la zamani ambalo lililokuwa na upendo, ambalo lililokuwa na hali ya kushirikiana, ambalo lilikuwa na hali ya umoja, walikaa pamoja, wakauza vitu vyao, wakauza vitu ambavyo walivyokuwa navyo kwa sababu tu wakae pamoja, ili tu kanisa, amini, huduma ya Mungu endelee mbele. Waimbaji wanamaliza kiimba wakiomba kama vile rehema, wakijinyenyekeza mbele za Mungu, wakimwambia Mungu uliye juu ya mbingu, angalia, tumekubali makosa yetu, ya kwamba tumekosea, ya kwamba tumefanya maovu, lakini tunaomba uturudishie kanisa kama amini, tunaomba utusamee na uturudishie kanisa kama lile la zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo wetu unaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, kitu ambacho kiliopo kwa sasa, kitu ambacho tunapata shida kwa sasa, au kitu ambacho tunapaswa kufanya watu wa Mungu kwa sasa ni kujaribu kurudisha sura ya kanisa ambayo iliyopotea, kwa sababu kwa sasa sura ya kanisa imepotea. Kwa sasa sura ya kanisa imepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati yetu hakuna upendo tena, katikati yetu hakuna upendo tena, katikati yetu hakuna ushirika tena. Tumepoteza ushirika na Roho, tumepoteza ule ushirika ambao mitume walikuwa nao, ule ushirika ambao walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiria nisome kitabu kimoja, labda unaweza ukasema kwamba au kufungua maandiko vinaandikwa wapi hivyo ambavyo unasema sema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2 nitaanzia ku karansisi nisome pale. Inasema kwamba na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akazidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, watu wa Mungu, kwa sasa tumepoteza sura ya kanisa, na kitu ambacho tunapaswa kufanya kama watumishi ni kujaribu kurudisha sura ya kanisa lililopotea. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni mimi na wewe. Wewe ndugu yangu ambao unanisikiliza hapa ambaye ni kanisa la Mungu, je, uko aje? Uko aje dhidi ya Wakristo wenzako? Uko aje? Uko aje kwenye moyo wako? Je, kile kitu ambacho kinasemwa hapa kwamba watu hao walikuwa wakishirikiana, walikuwa wakiumega mkate katika hekalu, walikuwa yani mioyo yao ilikuwa meupe kabisa, hakuwa na maani, yani mashaka mashaka, hakuwa na hali zozote zile kwamba eti alibeba vyangu nini, yani hali zozote zile ambazo yani hali zozote zile za nani za kunungunika hawakuwa navyo. Je, wewe Mkristo mwenzangu uko navyo kwa sasa? Wewe ambao unajiita kwamba ni kanisa la Mungu, je, uko navyo kwa sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tuangalie wapi ambako tuangalie wapi ambako kanisa lilipo, yani tuangalie jinsi ambavyo kanisa, tupige tu picha ya kanisa la zamani lilivyokuwa na kwa sasa ambavyo lilivyo. Kwa sasa watu wa Mungu, kabisa kabisa tumeingiza ukabila katika kanisa, tumeingiza vitu vingi katika kanisa, tumeingiza vitu vingi sana katika kanisa, tumeingiza magomvi, mafarakano, tumeingiza matukano, tumeingiza vitu vingi, chuki, fitina, yani imeshakuwa maani ani ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ule moyo mweupe tena ambao unasemekana hapo wakakuwa na kula, yani kwa moyo mweupe watu wote yani walikuwa na mioyo meupe, mioyo yao ilikuwa vizuri, hawakuwa na manunguniko, makasiriko. Havipo tena ndani yetu sisi ambao tunajiita ni Wakristo, havipo tena ndani yetu watu wa Mungu. Tuangalie wapi ambapo tulipokosea. Waimbaji walisema kwamba eti walikubali kwamba sisi tumekubali tumefanya dhambi, tumekubali tumekutenda Mungu dhambi, lakini tunaomba uturejeshee upendo na vitu kama vile vya kanisa ya zamani. Watu wa Mungu, ndio ombi ambao tunapaswa tu tunaliomba kwa sasa, kwa sababu kanisa imepotea, sura ya kanisa imepotea kabisa. Yani watu wa Mungu, watu ambao wanajiita kwamba ni watu wa Mungu, watu ambao wanajiita kwamba ni kanisa la Mungu, hatupasi kuwa hivi ambavyo tulivyo. Tunafurahia mabaya, mwenzetu anapodharaulishiwa tunafurahia, mwenzetu anapotukana hapana. Watu wa Mungu, sisi ndio watu wa kusimama na kuzidi kuambiana ukweli na kuzidi kulitangaza neno la Mungu na kuzidi kuishi katika upendo, kuonesha hata wasioamini upendo. Lakini sisi ndo haswa roho mbaya, sisi chuki, fitina, sisi magomvi, kila kitu, mafarakano ni sisi. Watu wa Mungu, hiyo sio kitu ambacho tunapaswa kuishi kama watu waaminio. Tunapaswa tuishi katika moyo mmoja, tunapaswa tuishi katika ushirika, upendano, tuishi katika hali ya utakatifu, hali ambayo watu wanapotuona na wamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atalizidisha kanisa, atazidisha watu, atazidi kuleta watendakazi katika shamba, ikiwa sisi huku tutakuwa tuko vizuri. Lakini ikiwa sisi tuko na magomvi katikati yetu, sisi kama tuko na vitu vingine, tuko na hali kama hizi za kuangalia ukabila, tuko na hali hizi za kuangalia za kuchagua, watu wa Mungu, Mungu hatawahi kulizidisha kanisa. Tutahubiri sana, tutaimba sana, tutalia sana, tutafanya vitu vingi sana, lakini hakuna kitu ambacho kitakachotokea. So watu wa Mungu, kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba tujitahidi sana, tujitahidi sana, tujitahidi sana, tumwambie Mungu apate kutufanya tuwe kama kanisa lile la zamani ambao waliishi kwa moyo mmoja katika upendo na katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe na Mungu apate kuwabariki nyote. Amen.